Katika kuhakikisha ule mkakati wetu wa OSHA wa kuyafikia makundi mbalimbali ya wafanyakazi, leo tulikuwa jijini Arusha na wenzetu wa Tanganyika Law Society TLS, ambapo tulikuwa na semina ndefu ikihusisha washiriki mawakili wa serikali pamoja na mawakili wa kujitegemea, ambapo pamoja na mambo mengine tumewaeleza juu ya namna gani nzuri ya usimamizi wa sheria ya afya na usalama. Tumewaeleza mfumo mzima wa masuala ya afya na usalama kwa maana kutoka katika level ya serikali mpaka kwenye level ya maeneo ya kazi binafsi. Lakini pia tulienda mbali zaidi kuwaeleza namna gani au ni vihatarishi vipi ambavyo vinapatikana kwenye mazingira yao ya kazi, lakini pia kwa wateja wao, na tumewaeleza namna gani ya kuweza kuvidhibiti. Kwetu sisi tumeichukua very positive kwa maana ya mawakili ni miongoni mwa kundi muhimu sana, kwa sababu ukiacha mawakili wa binafsi ambao wao ni wamiliki wa maeneo ya kazi, lakini pia wana makundi makubwa sana ya wateja wao ambao ni waajiri na wamiliki wa maeneo ya kazi sehemu nyingine. Kwetu sisi kundi hili la mawakili binafsi tunaamini ni kundi muhimu sana, na hasa kufikisha ujumbe kwa waajiri pamoja na wamiliki wa maeneo ya kazi walio wengi sana. Lakini pia kwa wale mawakili ambao ni wanatoka kwenye ofisi za umma kwa maana ya mawakili wa serikali, yes, tumewaeleza njia nzuri za udhibiti wa vihatarishi pamoja na vihatarishi vingi ambavyo vinapatikana kwenye maeneo yao ya kazi. Tumewaeleza mfumo mzima wa namna Wakala wa Afya na Usalama unafanya kazi zake kwa ajili ya kulinda nguvu kazi, ya kulinda wafanyakazi wa pande zote mbili, wa umma pamoja na wa binafsi. Semina hii tunaamini itazaa matunda makubwa na itafanya mageuzi makubwa sana kwenye eneo la usimamizi wa sheria ya afya na usalama mahala pa kazi.
Ninaipongeza kwanza Wakala wa Usalama na Afya Mahali pa Kazi kwa kutupatia fursa hii ya kujifunza kutoka kwao. Moja kati ya vitu ambavyo tumejifunza ni kuhusu masuala ya ergonomia na usalama mahali pa kazi. Nimepokea kwa uchanya mafundisho yaliyotolewa, na mimi nikiwa kama mdau ambaye nina wafanyakazi katika eneo langu la kazi, nitaitumia vizuri elimu hii kwa kuzingatia viwango vile ambavyo vimewekwa na sheria inayoiongoza taasisi hiyo. Kikubwa zaidi ambacho ninaweza kupendekeza, ijaribu kuona namna gani inaweza kuwafikia watu wengine ambao hawajapata elimu hii, lakini waendelee kutoa mafunzo mara kwa mara katika maeneo ambayo wanapita kufanya ukaguzi.
Kutokana na elimu hii ambayo tumeweza kuipata kutoka kwa Wakala wa Usalama na Afya Mahali pa Kazi, tunaendelea kuwaomba na kuwasisitiza wakala hawa waendelee kutoa elimu katika taasisi nyingi, katika sehemu nyingi ambazo tunaona zitaleta msaada katika utendaji wa kazi za kila siku. Tunaamini kwamba maofisini, tunaamini katika taasisi ambazo sio za kiserikali, kuna jambo la msingi sana wao kuweza kupata elimu hii ambayo itaweza kuwasaidia kutenda majukumu yao ya kazi ya kila siku. Tunawashukuru sana OSHA kwa kuweza kufika na kutupatia elimu hii. Tumefarijika, tumejifunza vitu vingi na tunaamini pia tutaweza hata kuwahusisha wengine ambao hawakuweza kufika mahali hapa.
OSHA, kazi salama, maisha salama.